صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Tukiendelea na darsa la kitabu chetu Maqalatul Firaq alichokiandika Sheikh Al-Qifari hafidhahullah. Leo tunafikia katika nukta ambayo Sheikh ameitaja na kusema at-tahdhiru min al-iftiraqi wal-bid'i fi sunna, tahadhari ya kugawanyika na uzushi ndani ya sunna, kwa sababu katika darasa lililopita tumetaja katika Qur'an, hapa shekhe akataja katika sunna. Laqad istafadat al-ahadith fi sunnati an-nabawiyya allati tuhadhiru min al-furqati wal-bid'ah, hakika zimezagaa hadithi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinatahadharisha migawanyiko na uzushi. Wa min dhalika, na katika hadithi hizo, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, ni hadithi Abu Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimshukie, inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhieni mambo matatu. Wa yakrahu lakum thalatha, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amechukia kutoka kwenu mambo matatu. Fayarda lakum, mambo ambayo Allah amekuridhieni, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a, na jambo la pili ambalo Allah amekuridhieni ni nyinyi kushikamana na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, na wala msigawanyiki, na wala msigawanyiki. Tayib. Wayakrahu lakum, na vile vile Allah amechukia kutoka kwenu qila wa qala, kusema sema, yani mtu anasikia huku unapeleka huku maneno, sawa. Wa kathratu sual, na kuuliza uliza sana, wa idha'atu almal, na kupoteza mali katika njia ya batil. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi anasema wa amma qawluhu wala tafarraqu, ama kauli yake Mtume alisema wala msigawanyike, fahuwa amrun biluzumi jama'ati almuslimin wa ta'allufi ba'dihim bi ba'd. Kauli hiyo ni amri ya watu kulazimiana na jamaa ya Kiislamu, umoja wa Kiislamu. Mwanzo wa darasa letu tumesema umoja wa Kiislamu ni upi? Kwa waliokuwa kwenye darasa la kwanza, umoja wa Kiislamu ni upi? Umoja wa maswahaba. Bimaana ili neno wala tafarraqu, bimaana Mtume ameamrisha watu kulazimiana na haki, watu kulazimiana na haki na kushikamana wao kwa wao. Wa hadhihi ihda qawaid alislam, na hii ni moja katika misingi ya Uislamu. Watu kulazimiana na haki ni moja katika misingi ya Uislamu. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu yaqul, na vile vile Hudhaifa Allah mridhie anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khair, watu walikuwa wanapenda sana kumuuliza Mtume mambo ya khairi tu. Wa kuntu as'aluhu an sharri, ama mimi nilikuwa namuuliza Mtume kuhusu mambo ya shari, makhafatan an yudrikani, kwa kuogopa hiyo shari isije kanidiriki. Kwa Hudhaifa katika tabia zake alikuwa anamuuliza Mtume mambo ya shari ili ajiepushe nayo yasije akamdiriki. Faqultu ya Rasulullah, nikasema kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharri, hakika sisi tumekuwa katika ujinga na shari, bibana kabla ya Uislamu.
Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea hii khairi ambayo ni ya Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhair au min sharri, hivi baada hii khairi ambayo tuko ndani yake patatokea shari? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Qultu, nikasema wa hal ba'da dhalika shar min khair, je, hivi baada hiyo shari patakuja khairi? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Wa fihi dakhan, ad-dakhan al-umuru al-makruha, Mtume akasema lakini patatokea mambo ya kuchukiza, patatokea mambo ya kuchukiza. Barakallahu fik.
Hapana sana.
Naam. Qultu wama dakhanuhu, Hudhaifa anasema nikauliza mambo hayo ya kuchukiza ni yapi? Niongeze hiyo tochi. Allah bariki.
Inshallah.
Akasema mambo ya kuchukiza ni yapi? Qala, akasema Mtume, qaumun, watakuja watu, yahaduna bighairi hadi, watakuwa wanaongoza watu kinyume na uongofu wangu, watakuwa wanaongoza watu kinyume na uongofu wangu. Sawa. Kisha akasema Mtume wa Allah, ta'rifu minhum wa tunkir, bimaana fihim khaltun baina al-umuri fatara fihim ashya muwafiqatan lish-shar'i wa ashya mukhalifatan lahu. Kwa hao watu ambao Mtume amewataja, mtawaona miongoni mwao itafikia wakati watakuwa wanafanya mambo ambayo yameafikiana na sheria, na wakati mwingine wanafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria. Mtu huyu mmoja utamwona hapa anafanya mambo yako ambayo yameafikiana na sheria, wakati mwingine huyo huyo mtu anafanya mambo ambayo yamekwenda kinyume na sheria. Kwa Mtume anasema taarifu minhum wa tunkir, bimaana mtapoona mambo yaliyokuwa mazuri kwao hao watu, bimaana ambayo yaliafikiana na sheria, basi muwashukuru nayo mambo yao, na mkiona mambo ambayo wanafanya ambayo yameenda kinyume na sheria, muwakemee katika jambo hilo. Sawa. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema, hal ba'da dhalika alkhair ashar au min shar, hivi baada hiyo khairi yeye Mtume wa Allah patakuja shari? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Kisha akataja du'atu ala abwabi jahannam, watakuja walinganizi ambao wanalingania watu katika milango ya jahannam. Watakuja mashehe walinganizi ambao wanalingania watu katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wale ambao wataitikia dawa zao wakawafata, basi watawatupa katika moto huyo wa jahannam. Qultu ya Rasulullah, Hudhaifa anasema nikasema, ewe Mtume wa Allah, sifhum lana, hebu nisifie sifa zao hao walinganizi ambao wanalingania watu katika moto wa jahannam. Faqala, Mtume akasema, hum min jildatina ay min anfusina, hao walinganizi wanatokamana na sisi, ni Waislamu kama sisi, sawa. Wayatakallamuna bialsinatina, na wanapozungumza wanazungumza kwa ndimi zetu. Bimaana utamsikia anasema qala Allahu qala rasuluhu, ana akiongea mlinganizi anakuletea aya, anakuletea hadithi, sawa. Lakini aya anavyoileta na hadithi anavyoileta anasharehesha kwa akili zake, kinyume na agizo alivyosharehesha maulama au wema waliotangulia, sawa. Kisha Hudhaifa akasema kumwambia Mtume, fama taamuruni in adrakani dhalika, unaniamrisha nifanye nini hali hiyo ikinidiriki? Bimaana nikidiriki walinganizi kama hao, walinganizi ambao wanawaita watu katika milango ya jahannam, ikiwa kama nitawadiriki walinganizi hao nifanye nini? Qal, Mtume akasema talzam jama'ata almuslimina wa imamahum, lazimiana na umoja wa Waislamu bimaana haki na kiongozi wao. Sawa. Qultu fa in lam yakun lahum jamaa, Wala imam, ikiwa kama hawana umoja wa haki, bimaana watu wote hao ni wapotevu, hakuna umoja wa haki waliokuwa nao wala hawana kiongozi, nifanye nini? Qal, Mtume akamwambia fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jiweke mbali na makundi yote hayo yote, jiweke nayo mbali, sawa. Walau an ta'adda bi asli shajara, hata kama utaingia katika mizizi ya miti kule chini au mzizi wa mti, ukaingia ndani ya mzizi wa mti eh? Hata yudrika kalmautu wa anta ala dhalika, mpaka kifo kikudiriki uko katika mzizi wa mti, ni bora zaidi kuliko kuishi na watu ambao hawana umoja wa haki na hawana au hawalazimiani na kiongozi wao. Kwa tizama ya maneno ya Mtume wa Allah, ni bora wewe kuingia kwenye mzizi wa mti ukafia mle kuliko kuishi na watu ambao hawana umoja wa haki, kuishi na watu ambao hawako nyuma ya kiongozi wao. Tayib. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, vile vile Mtume katika hadithi ya Ibn Abbas anasema man raa min amirihi shay'a, man raa. Na hapa tunazungumza kiongozi wa Islamu, ni kiongozi wa daula, sio kiongozi wa shirika fulani. Kiongozi wa Kiislamu wa daula. Mfano nchi ambazo zina viongozi wa Kiislamu, sawa. Mtume anasema man raa min amirihi shay'an yakrahuhu, atakayeona miongoni mwenu kwa kiongozi wake jambo ambalo linamchukiza. Salam. Bimaana kiongozi kafanya jambo la maasi ukaliona, Mtume anasema falyasbir alaihi, basi mtu huyo awe na subira juu ya kiongozi wake. Bimaana kiongozi akifanya maasi ambayo sio ukafiri ukayaona, kuwa na subira. Ikiwa kama utawagumua Waislamu wafanye maandamano, Mtume anasemaje? Mtume anasema fa innahu man faraqa aljamaa shibran, yule ambaye atawagawa watu shibri moja, paa moja tu peke yake, bimaana akawaambia watu watoke nje ya twaa ya kiongozi wao, famata, kisha mtu huyo akafa, illa mata mitatan jahiliya, mtu huyo atakuwa amekufa kifo cha kijinga, bimaana atakuwa amekufa katika hali ambayo waliokufa nayo watu wa kabla ya Uislamu. Walikuwa hawana kiongozi, wale watu waliokuwa naishi, mwenye nguvu ndio kiongozi. Ndio maana walikuwa wakizaa mtoto wa kike wanamuua angali hai, kwa sababu wanaona kama ni aibu. Kwa mtu akizaa watoto wa kiume anaona hapa ndio nimezaa vidume kabisa ambavyo vitanisaidia mimi. Walikuwa wanaishi katika hali hakuna kiongozi, mwenye nguvu ndio anatawala. Kwa hadithi zote hizi hapa za tuhimiza watu kushikamana na umoja wa Waislamu ambao ni umoja wa haki na kiongozi wao. Tayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، vile vile Abu Huraira Allah mridhie amesema, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtume amesema iftaraqat alyahudu ala ihda au 72 firqa, Mayahudi wamegawanyika makundi 71 au 72. Watafarraqat an-nasara ala ihda au 72 firqa, na vile vile manaswara za mazao wakagawanyika makundi 71 au 72. Kisha Mtume akasema wataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu huu utagawanyika makundi 73. Bimaana Uislamu utajigawa makundi 73. Na misingi ya makundi haya ni makundi manne. Bimaana makundi manne ndio makundi ambayo tazama makundi yote 73. Ni yapi? Tumeyataja kwenye darasa la kwanza. Waliokuwa hapa darasa la kwanza. Misingi ya makundi 73 ni makundi manne. Tumetaja ni yapi? Naanza kutukumbusha. Waislamu watu walikuwa hapa darasa la kwanza na kina nani? Wafanye vitu waone inshallah.
Darasa la kwanza, tusiogope kwa ajili ya Allah, eh? Watatu tu, wanne. Tumetaja misingi au makundi manne ambayo ndo makundi yote yatatokea katika makundi manne. Tukasema ya kwanza nini? Kundi la kwanza al-Khawarij, hatukataja hao. Kundi la pili Ashia, hatukutaja hivyo. Kundi la tatu Al-Qadariya. Kundi la nne Murji'a, tumeyataja Sheikh. Kwa tunaposikiliza darasa afu vinaruka, mna faida hii darasa. Kwa sababu mtu kama anahudhuria darasa ni ili baadaye na ukiulizwa ujibu. Sasa umesikia darasa imeingia hapa, imetokea hapa. Tumesema ya kwanza ni ipi? Makhawarij. La pili Shia, la tatu Qadaria, la nne Murji'a. Hao ndio makundi manne, ndio misingi ya makundi yote. Bimaana makundi 73 yote yatatokamana ya makundi manne. Tayib. Kwa Mtume anasema huu umma wake utajigawa makundi 70 na ngapi? Na tatu. Sawa. Qala sharih at-Tahawiyya fabayyana anna 'amata au al-mukhtalifina halikun illa ahlu sunnati wal jamaa. Kwa makundi yote hayo yataangamia isipokuwa ahlu sunna. Sawa? Isipokuwa ahlu sunna peke yao. Ama mengine makundi yote ambayo unayajua yapo leo yataangamia yote. Imma kuna ambao watakaishi motoni milele, au mengine atakuwa tahta almashia, Allah akipenda atawaadhibu na bidhaa zao, au Allah akipenda atawaingiza peponi bila adhabu. Na ndio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kuna makundi ambayo bidhaa zao ni mukaffira, zingine ni mufassika. Kuna makundi ambayo bidhaa zao zinawatoa katika Uislamu kabisa, hao ni motoni milele. Mfano mwenye kusema kuwa mama yetu Aisha amezini, huyu ni kafiri. Sawa. Mwenye kusema kuwa maswahaba wote wameritadi isipokuwa watatu au wachache miongoni mwao, huyu ni kafiri. Sawa? Huu ni motoni milele. Hao kundi hili ni motoni milele wenye kuitakidi hayo. Ama wenye kusema kuwa bidhaa zao hazifikie katika ukafiri, hawa tunasema siku ya kiyama watakuwa chini ya matakwa ya Allah. Allah akipenda atawaingiza peponi bila adhabu, au Allah akipenda atawaadhibu bidhaa zao kisha baadaye watawaingize peponi au tuishi motoni milele. Sawa? Kwa sio kila mzushi mkufurisha, hapana. Au sio kila mzushi useme alikufa na bidhaa yule ni motoni milele, hapana. Kama alikufa ni Muislamu na bidhaa zake, bidhaa hizo zikumtoa katika Uislamu, usimtabirii moto. Sawa? Useme ti fulani alikuwa mtu wa maulidi yule, alikufa na maulidi, motoni milele. Huenda wewe ukaingia motoni akaingia peponi. Kwa sababu maulidi anamtoa katika Uislamu. Labda mtu aitakidi ile kasida ya Burda, ile ya Buswiri ambayo imekuja ikampa mtume baadhi ya sifa za Allah ambao wanaimba katika maulidi zao. Tayeb. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، vile vile mama yetu Aisha Allah mridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote atakayezua katika dini yetu hii, fi amrina bima fi shari'atina wa dinina, atakayezua katika dini yetu hii au sheria yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo akalileta katika hii dini, fahuwa rad ay mardudun alayhi, jambo hilo litamrejelea yeye mwenyewe. Bimaana kila ibada ambayo utaileta katika dini ambayo hakuifundisha mtume itakurudilia mwenyewe. Qaida nasema aje? Al-aslu fil ibadat ايش? At-tawqifiyya. Asili katika ibada ni dalili. Kila ibada ambayo ina dalili haikubaliwi. Qaida nyingine nasema al-aslu fil ibadat Alman'u, asili ya kila ibada ni katazo kuifanya. Kila ibada haijuzu kuifanya hata yati ya dalili, mpaka ije dalili ya kuiruhusu ile ibada. Kama patakuja dalili ya kuruhusu ibada hiyo, ni haramu kuifanya. So uje na ibada yako hapa utwambia, unaona, kwani mtu akifanya tatizo liko wapi? Kama watu wa maulidi. Jamani, kwani maulidi anakosa gani maulidi? Maulidi panasoma sira ya Mtume. Maulidi sijui wanakumbushana, sijui adhkari. Kwa kuna kosa gani? Si tunasema kusoma sira ya Mtume si makosa. Kufanya adhkari si makosa. Lakini ile sherehe mnaifanya nyinyi ya maulidi ndio makosa. Kwani sira leo tukaisoma leo? Kwa nini tuisome mpaka tarehe 12 nani Rabiul Awwal? Kwani leo tukaisoma? Sasa leo amekithirisha mpaka wale watu wa bidhaa wenyewe wako na sasa hapa tumezidisha. Hii ya kucheza hii. Watu wanacheza siku za maulidi mpaka wale wale mashehe wa kibida wa maulidi wakasema sasa hapa mmechupa mipaka jamani. Unaona? Sasa na ile video ya kucheza cheza ile ikishakutana na zile hao ma DJ hao ma studio hao wengi wako wengine adabu hao. Anakamata ile nani ile video na kusudia ma studio ya manani ya miziki ya kidunia dunia. Wanakamataga ile video ya wao jamaa kwa wafahamu maulidi zao, wanaitia ndombolo ya solo sheikh. Wala hivi naenda. Aona kama vinaendana eh? Jinsi wanacheza na ule mziki vinaendana. Yaani watu wanakatika sheikh. Eti wanamkatikia mtume wa Allah. Tofauti ya hao na zile kanisa za Manyonga ni ipi? Ile kanisa ya Manyonga kwa mkati mnyongee Bwana. Sio wanasemaga. Na kwa wakati mwingine nasoma pale Jabe hapo Jabe hapo. Haya masomo, pana masomo yalikuwa hapa mbele yako David anatazamana hivi. Masomo mabaya mabaya hivi. Pale mbele ya mambao. Palikuwa pako kanisa ya Wamanyonga Sheikh. Tuka wadogo tukitoka pale tunapita. Tunatoka masomo. Tunasikia ngoma titi. Kama ukitazama Sheikh, wanaume walifunga kitu hapa kwenye kiuno hapa. Mkatikie Bwana wanacheza titi. Sasa ndio jamaa maulidi wa leo wanakwambia sisi tunamfurahikia mtume, tunamchezea mtume. Hebu Waislamu, kuna vitu vingine kwanza mfikiri. Hivi kama wanasema hilo jambo ni dini, piga picha kweli. Hivi kweli Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, unaona kweli hiyo picha ya hawa jamaa ya kucheza inafaa kwa sahaba? Eti Abu Bakar amekaa tu anamfurahikia mtume anacheza, unaona kama hii inakuja kweli? Haya ni mambo ya wenda wazimu Sheikh. Watu wa bid'a ni majanin, hawana akili hata kidogo. Ndio maana Imamu Maliki rahimahullah akasema man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Yeyote mwenye kuzua katika huu Uislamu uzushi, akaona kuwa uzushi ule ni mzuri, basi atakuwa amedai kuwa mtume amefanya khiana kufikisha. Kwa sababu gani? Kwa nini sio ibada mnaikataa? Bimaana mtume ametufanyia khiana, ilikuwa tufundishe na hii, mtume akafanya khiana akaiacha. Sawa? Tayeb. Kwa hizi katika ahadithi ambazo zinazungumzia, ambazo Sheikh amezileta, baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia watu kushikamana na umoja wa Kiislamu. Katika hadithi ya mwisho, wa anil Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bisunnati, ni juu yangu nyinyi kushikamana, kulazimiana na sunna zangu, kulazimiana na mwenendo wangu. Hapo ni wakati mtume alikuwa anazungumza baada ya sala alfajiri, anawazungumzia maswahaba kama alivyotaja huyu sahaba, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Mtume ametutolea mawaidha mpaka nyoyo zetu zikapatwa na uoga.
Na macho yetu yakatokwa na machozi. Faqulna ya Rasulullah, tukamwambia wewe mtume wa Allah, ausina, tuusie. Qala, mtume akamwambia usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allah. Nini maana ya takwa? Ucha Mungu maana yake nini? Mpaka mtu asifike yule mcha Mungu maana yake nini? Anakuwa amefanya nini?
Vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ha? Anakuwa amefanya vitendo vya mtume. Yaani mzee ndio anajibu huku, mwe vijana tunatizamana tu. Nini maana ya takwa? Ha? Kutoka kufanya maasi. Naam. Ataqwa manake hiya an taj'ala bainaka wa baina iqabillah wiqaya, ni kuweka baina yako wewe na adhabu ya Allah kinga. Bimaana wewe uko hapa na adhabu ya Allah iko hapa, unatia hapa katikati kinga. Kinga utaitia vipi? Ha? Kinga utaiweka vipi? Leo kama watu wana maduka yao ya nje nje wanatiaga kinga ili zile tabia za wale wameweza kuibaiba usiku eh? Watu wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa wanakamata sijui wanatia mabati huku ndani, si ndio? Ili meza kibomoa nakutana na bati. Kwa hiyo biashara zako unazitilia kinga ili zisifanye nini? Zisipatie hasara. Sasa na wewe ucha Mungu ni kuweka baina yako wewe na adhabu ya Allah kinga. Utaiweka vipi? Bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi, ni kwa kufanya maamrisho ya Allah na kuacha makatazo, ndio takwa. Sawa? Kwa Mtume akawasema masahaba zake, jambo la kwanza usikum bitaqwa Allah wasami'i wat-ta'a, na kumsikiliza kiongozi na kumtii. Waislamu, jambo la kuwatii viongozi. Kiongozi kama ni wa Kiislamu haijuzu kutoka nje ya toa yake kwa maandamano kwa hali yoyote ile, mpaka afanye ukafiri wa waziwazi. Kiongozi wa Kiislamu akifanya maasi, sawa, au akaamrisha maasi, msimtii katika ile maasi, lakini haijuzu kutoka nje ya toa yake. Mtamtii katika mengine, katika maasi msimtii. Jambo la pili, mnamwombea dua Allah muongoze. Ama akifanya kufrun bawah, ukafiri wa waziwazi, inajuzu kutoka nje ya toa yake, lakini kwa masharti. Sharti ya kwanza, muwe na nguvu za kufanya nini? Za kumtoa. Sharti ya pili, hata mkiwa na nguvu, mtizame kati ya manufaa na madhara. Ikiwa kama tuna nguvu tukimtoa, labda patatokea mauaji, wafuasi wake na watu ambao wanamtoa watapigana pale, watu wauane, kipindi hicho inakuwa ni haramu tena kutoka nje ya toa yake. Kwa hata kiongozi kafiri wa Islam haijuzu kutoka nje ya toa yake isipokuwa papatikane sharti hizi. Sharti ya kwanza, kudura, nguvu kwanza, uwezo. Sharti ya pili, pasitokee uharibifu, watu labda wakatoka nje ya kiongozi, jeshi lake hilo likakuja barabarani na piga watu, watu wakauawa. Mkiona kama hali hii itatokea kipindi hicho ni haramu. Sasa leo watu wanakuwa na majaziba, anaenda msikitini kule, mnatufungia kutoa adhana, alafu watu wanamposti shehe kama huyu eti shujaa. Shujaa anafungwa zake mbimba huko mamiezi, kila mtu anaendelea mambo yake. Yaani Waislamu wa Burundi kwa kudanganyana sha. Wanaweza kujalia ukawa na jaziba, kisha ukipelekwa wote kimya, kila mtu anafanya mambo yake. Ndio Waislamu walivyo. Mtume wa Allah amepita na kutana, anamuona Yasir na mke wake Sumaya na mwanawe nani? Ammar, wanateswa na Makuraishi. Mtume alifanya nini? Alisema hizi jazba zetu za leo. Vipi wana twende tukusanye wale maswahaba ambao sasa mtu kwa Mtume alimwambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Kwa nini nasubira enyi familia ya Yasir, hakika ahadi yenu nyinyi peponi. Mtume akaendelea zake. Anawacha maswahaba zake wanateswa. Akaenda.
Abu Jahali akaja na silaha akampiga nayo Sumaya sehemu za siri. Alafu baada ya kuuawa Yasir na mkewe Sumaya, wakabaki wanamtesa mtoto wao nani? Ammar. Wakamlazimisha mtukane mtume Ammar. Mtukane mtume ili tukuache. Ammar akamtukana mtume wa Allah, wakamwacha. Alipokwenda kwa mtume akamhadithia, kwani nilikutukana ili niache? Kwambia na siku nyingine akikwambia nitukane nitukane. Kwa sababu maswahaba kipindi kile walikuwa ni wachache. Leo Waislamu hapa kwetu Buyenzi tunajuana eh. Papigwa risasi moja pale. Tabaki hapa na mikro zangu hapa. Watu wote tutajua wapi mmepitia wote. Sasa wao wanataka kwenda kupigana na serikali. Eti ndio shujaa huo. Fasika wale masalafi ni waoga waoga, ah wewe shujaa nenda sasa. Alafu baadaye usianze kusema Waislamu mbona wanitetee, jitetee. Unajua zama hizi filamu tumekuwa tunaona watu ngali wadogo za tudanganyaga eh. Zile za Rambo, mtu mmoja anapiga watu 100, si ndio? Mtu mmoja anapiga watu wengi. Sasa mtu anakuwa na mimi ni Rambo, mimi nitazungumza hapa. Shujaa. Ya akhi, kuna mambo mengine tizama hali ilivyo. Usijue kwa watoto zako mayatima kwa sababu ya uzembe. Unaona? Ndio maana hata baadhi ya maswahaba wamesali nyuma viongozi wa Levi. Ibn Abbas sala alfajiri anasali nyuma ya kiongozi mlevi. Akawasalisha rakaa hizi 4 alfajiri. Akutosheka Baada ya salamu akawageukia akamwambia azidukum, niwazidishie zingine. Ibn Abbas yuko nyuma Lakini hakusema jamani tufanye maandamano tumtoe, kwa sababu unajua huyu kiongozi na ulevi wake ana watu ambao wanamtetea, si ndio? Ana wafuasi wake. Kwa akiwaambia watoto nje yake, maswahaba watauana pale. Vile vile Hajjaj ibn Yusuf wakati anakuwa kiongozi, hakuna maswahaba walikuwa nyuma yake, mpaka tabiuna wanamfuata Anas, wanamshtakia yale ambayo wanayapata kwa Hajjaj ya mateso. Naambia isbiru, kwenda subira. Ndivyo walivyolelewa na mtume wa Allah. Walipokea kwa mtume, mtume aliwaambia maswahaba patakuja shari, akamwambia yati ba'di aimma, baada yangu patakuja viongozi la yahtaduna bihudaya, watakuwa hawaongozi watu kunako uongofu wangu, bimaana watakuwa ni viongozi modere. Wala yastannuna bisunnati, vile vile watakuwa hawaelekezi watu katika sunna zangu. Hudhaifa akamuuliza mtume, madha asna'u in adraktu dhalika, nikidiriki jambo hilo nifanye nini? Kwanza mtume akumaliza akasemaje? Wasayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins, bali viongozi hawa watakuwa na vijana wao ambao watakuwa na nyoyo za mashaitani katika miili ya kibinadamu. Bimaana viongozi hao watakuwa na vijana wa roho mbaya kabisa. Hudhaifa alimuuliza mtume, nifanye nini mtume wa Allah, hii hali ikinidiriki nifanye nini? Mtume alimwambia fanyeni maandamano? Hapana. Mtume amesema aje? Tasma'u wa tuti'u lilamir wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka fasma' wa ati'. Msikilizeni na mumtii kiongozi hata kama mtapigwa, kiongozi akawapiga kwa dhulma na akachukua mali zenu kwa dhulma, msikilizeni kiongozi na mumtii. Tizama leo Libya mpaka itokee hali iliyokuwa leo. Hebu tuulizeni maswali. Gaddafi na alikuwa nayo ya kwake, hali ya Libya ya zama zile na ya hizi zama, yapi hali mbaya zaidi? Zama hizi, si ndio? Laiti wangelikuwa na subira na kiongozi wao wakaendelea kuwa naye, wangekuwa hivi? La. Lakini wakafuata fatwa ya Qaradawi. Qaradawi, huyu Qaradawi ambaye unasikia watu wanamtetea leo. Mpaka leo hata video zake kwenye YouTube zipo. Anawaambia watu wa Libya, tokeni nje, atoe kiongozi wenu huyo. Mumuue Gaddafi na damu zake ziko juu ya kichwa changu mimi.
Akuyasema ya kadhalika. Sisi ipo hizo juu sina connection hapa, ningewasikilizisha sauti ambayo amesema mwenyewe huyu bwana. Watu wakatoka nje ya kiongozi wao wakampindua nini, wakakufa karibu ya karibu. Leo siku zinaisha, kana nasikia video ya mama mmoja wa Libya kwa analia na mlani Qaradawi na hao kina Salman Auda walioleta hizo fatwa, ndio wale maduatu ala abwabi jahannam, walinganizwa ni kuwalingania watu katika milango ya jahannam. Vile vile fatwa ya Syria, huyu Qaradawi na wenzake mpaka wakatunga kaswida. Unaona mzee Qaradawi na miaka 90 huyu anacheza qum ghadir qum ghadir. Bwana anambia vijana simameni mtoke. Yeye anamwambia mtoto wa mwenzake asimame atoke, yeye ametulia ndani kwake na familia yake. Yeye na familia yake wametulia ndani, wanakula kwa starehe zao. Mtoto wa mwenzake anamwambia toka, nenda nje, atoa kiongozi. Leo tazama hali ya Libya, ya Suria. Mimi nakwambia ni wallahi mwaka 2017 niko Masri. Nikaona mtoto mmoja wake, wallahi ni hali ya kweli, sio vile mimi sikuwa natunga visa vya uongo uongo. Akaja mtoto mwanamke mmoja hivi alikuwa ni Mwarabu. Nikaona kijana mmoja zake mame to anamtaka mame to hapo barabara nne. Tunatoka kwenye mambo yetu huko, ilikuwa majioni. Tukaona mtoto mmoja hivi mwanamke wa Kimasri, sijui mimi kwa jasa ni Masri, akaja akatomba 100, eti nisaidieni 100, nisaidieni 100. Akasema huyu mwanamke wa Kiarabu kuliko ndo atupe sisi ndo anatuomba. Unaona? Ndo akatwambia mimi siko Masri, mimi ni Msuria. Tizama leo hali ya Syria. Leo hata Saudia wanaombaomba barabarani. Kwa sababu gani? Laiti wangelichukua zile fatwa za wanazuoni wa sunna, wakawa na subira kwa viongozi wao waovu. Mpaka leo kiongozi asingefanya kitu. Kiongozi muovu kimwacha na uovu wake, wewe ukaendelea na mambo yako, anakuachaga tu. Lakini ukitoka nje ya kiongozi huyo na maandamano, lazima atakufanyia kibaya. Sasa leo wanakuwa ni wakimbizi sehemu tofauti kwa sababu gani? Sababu gani? Sababu ya kufuata fatwa za walinganizi katika milango ya Jahannam. Tusiendi mbali. Na watu watoe mifano ya mbali. Tutie mifano hapa kwetu Burundi. Mfano tu mdogo tu. 2015, hali mnaikumbuka? Mnaikumbuka? Waliotoka nje ya toa kiongozi wao walifanikisha? Walifanikisha? Wengine wamefariki, wengine wakaenda kwa wakimbizi mpaka leo. Lakini laiti wangelikuwa na subira mpaka wakatulia, wangeshuhudia kifo chake, si ndio? Sasa haya masala ya viongozi wa Islamu, watu wawe makini sana, sio mwe mashehe wa jazba jazba. Kila kitu kadogo kakitokea watakao tukale serikali. Wao wana nguvu ya kutupigana serikali, ndugu yangu. Tuache kudanganyana. Hivi nani hapa anajua kushika bastola huko ndani? Nani? Uanda mwingine akimpa bastola hapa ipiga na jua mwenyewe. Atajikuta anapiga hivi kumbe amejiua yeye mwenyewe hapa. Si ndio? Anajua mwenyewe. Tayeb. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam kisha akamwambia fa innahu may ya'ish minkum, atakayeishi miongoni mwenu fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi sana katika dini. Mtume akatuhusia fa alaykum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na mshikamane na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu baada yangu, addu alaiha bin nawajid, na mwenendo huo muushikilie katika meno ya magego. Allah subhanahu wa Mtume sallama akalinganisha mwenendo wake na mwenendo wa nani? Wa masahaba. Kisha akatutahadharisha. Akasema aje? Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni na kila mambo ya uzushi, kila mambo mapya katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ni upotevu. Kila uzushi katika dini ni upotevu. Tayeb. Kisha Sheikh rahimahullah au hafidhahullah akaleta thalitha al-atharu an as-salafi fi at-tahdhiri min al-bid'ati wan-nahyi an al-iftiraq, athari kutoka kwa wema waliotangulia ambazo zinatahadharisha uzushi na katazo la migawanyiko.
Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni na wala msizui, tayari yamekwisha kutoshelezeni. Bimana ambayo mtume wa Allah ametuachia tayari yameshatosheleza, tusizui. La mtu anakuja anakuambia unaona hii kullu, hii kullu, hii kullu, watu wa bidhaa jifahamu wa Kiarabu sana, hii kullu hii ni juzuia hii hapa cha kusudia bidhaa zote. Katika hii kullu inapokuja ni idhafa au mudhafu, mudhafu ilaihi ikiwa ni nakira tufidu al-umum, inakuwa imefidisha kuwa kila kitu pasina kubagua hata hichi kimoja. Mfano aliposema kullu bid'atin, kullu likuja ni mudhafu, si ndio? Bid'a ikaja mudhafu ilaihi ikaja ni nakira, bimaana ni bid'a zote bila kutoa hata moja. Sasa leo nakutana mtu mjinga mjinga anakuambia hivi, nionyeshe kwenye Qur'an na Sunna penye maulidi ni bid'a. Yaani nataka mtu aseme maulidi ni bid'a. Mtume ametaja kullu bid'atin dalal, kila uzushi, bimaana kila kitu ambacho kitakuja kikazuliwa ni upotevu. Hakuna haja mtume ataje kila uzushi kwa sababu haujui hata utaja vipi. Yaani kufundisheni dini akakuacheni dini. Kwa hiyo kila kitakachotokea baada ya hiyo ni nini? Tazameni Myahudi, wallahi. Sisi Waislamu tumepata neema, lakini neema hiyo hatuioni. Mayahudi kama alivyotaja Imam al-Bukhari, Myahudi mmoja alienda kwa Umar radhiallahu anhu akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini. Kabla sijaendelea, kwanza mshasikia kile kisa cha Amina. Wao wa kina mama wanapendaga sana. Palikuwa binti mmoja mrembo Makka, jina lake Amina. Huyu mrembo akatoa mimba. Mshasikia hicho kisa?
Cha ukweli sheikh.
Acha kuambia uongo wake penye huko. Huyu bwana alipokuwa anatoa hichi kisa, unajua kuna watu wanapenda kama mawaidha visa visa sana. Kuna mwingine nimesikia hivyo hivyo mawaidha akatunga kisa sijui cha hii ile, yaani kuna watu kwa visa kila tukio likitoka lazima atunge kisa cha hilo tukio. Kila tukio. Sasa hichi kisa cha Amina huyu bwana ameanzaga eti katika utawala wa sahaba ambaye ni Kaabu, sio sema semaga katika utawala wa nani? Wa sahaba. Hivi kuna sahaba aliyetawala au kuongoza wakati mtume yuko hai? Alikuwaga? Hakuna. Hichi kisa sijui wakati wa sahaba yake Kaabu sijui ibn nani huko. Alafu mwisho mwisho hichi kisa sasa, sikilizeni. Saa wanakuja kumuosha huyu maiti. Wakasema wakamwita naye aje kumuosha. Nasha sikia hichi kisa. Eti mtume, eti wakamwita mtume aje kumuosha, mtume akakataa. Wakati wa utawala wa sahaba fulani mtume tena yupo. Mtume tena yuko hai. Mtume akakataa. Akamtuma Abubakar. Abubakar tena nani alitawala kabla yake? Baada ya mtume. Kwa visa vya uongo uongo Sheikh. Alafu watu wanavitunga tunga. Wanavitunga tunga tu wana tena watu wanasikiliza kabisa na wanawake na hichi kisa wallahi kinanifanya mimi niwe mwogoa kutoa mimba. Kuna mwingine leo kutoa kisa wallahi nakwambieni. Anatoa kisa cha uongo mpaka akajisahau, akajidanganya. Akasema mimi siku moja nilipigiwa simu na mtu mmoja yuko Mayotte. Akanambia, akasema maneno mengi, afu mwisho sikilizeni. Yule dada akanipigia simu kwa amekufa. Yesu yule dada akampigia simu kwa amekufa. Maiti kampigia simu kwa amekufa. Hili ni tatizo la nini? La visa visa vya uongo. Naona. Kwa mawaidha visa visa ama kaswasuna msimu wasikiliza sikiliza sana. Hawa watu wa visa msimu wasikiliza. Wengi wao ni waongo. Sawa? Usikilizeni huyu Myahudi Kwa namna alivyokuwa anaipenda sana hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au alikuwa na wivu na Uislamu. Huyu Myahudi akamfuata nani? Sahaba Umar, akamwambia ya amira almu'minina, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kwenye kitabu chenu kuna aya ambayo huwa mnaisoma. Law alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau kama aya hiyo ingetushukia sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma ida, basi hiyo siku tungeifanya kuwa ni sikukuu kwetu. Myahudi shekh anakuja anamwambia Umar, kuna aya ambayo mnaisomaga, lau kama hiyo aya ingekuwa kwenye vitabu vyetu sisi, siku ambayo hiyo aya imeshuka tungefanya kuwa ni sikukuu. Akamuuliza ayu aya, aya gani? Akamsomea al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah anasema leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islama dina, na nikakuridhieni kuwa Uislamu ndio dini. Umar anasema qad arafna dhalika al-yawm wal makan alladhi nazalat fi yawm al-jum'a, akasema au kama qal, akasema yaumul jum'a, ilikuwa ni siku ya Ijumaa aya hiyo imeshuka. Wa huwa waqifun bi Arafa, Mtume alikuwa amesimama kwenye viwanja vya Arafa kama ilivyotoka katika athar. Mtume alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa mwaka wa 10 Hijiria, ndo aya hii ikashuka. Leo tuko mwaka wa ngapi? 1000 na ngapi? 1444, si ndio? 45. Tushaingia Muharram. Kwa hiyo aya hii imeshuka mwaka wa ngapi? Wa 10. Bimaana hii dini imekamilika mwaka wa ngapi? Wa 10. Leo kuna miaka mingapi ambayo dini imekamilika? Pesa miaka mingapi? Miaka 1435 hii dini imekamilika. Sasa leo mtu anataka kuja aongeze katika dini. Kasi mmoja mesela kilio cha huko chini bara 18, mtu huyu mtu wala simpendaki. Wala naye anajua kama simpendaki. Kisimtaje. Akasimama pale kwenye kilio akasema hivi, eti mzee wetu huyu amefariki jamani, ameacha waswia afanyiwe khitma, kwa lazima tumtengenezee waswia wake jamani. Kukilio alayo amesimama pale hivi, huyu mzee alikuwa amesema hivi, mzee amefariki ameacha mabinti, amesema mabinti zake walio bila mahari, wangetekeleza? Wangetekeleza? Kwa nini? Kwa sababu hata dini hairuhusu mtu kuolewa bila mahari, si ndio? Kwa hii hikma ya dini inaruhusu? Hairuhusu. Akasema hivyo mbele za Allah, akasema ati asome. Yaani ati lazima wasio, sio kila wasio lazima utekelezwe sheikh. Leo kama ingelecha wasio akasema hii ardhi yangu hii waigawe mara mbili, watie wakfu ya masomo ya dini, wangesema pale wasio ingebaki chumbani sheikh. Sema tukitoa hichi kipande hichi. Sasa sio kila wasio lazima utekelezwe. Mfano mtu aseme nikifariki ardhi yangu hii mtoe wakfu ya msikiti, wakati ana warithi itatolewa wakfu? Hapana, haiwezekani.
Mpaka warithi,
Aache warithi ni maskini, ardhi tolewe wakfu, haiwezekani ile jambo.
mpaka warithi wakubali.
Sawa, labda mpaka watoto waridhie, labda maisha yao ni mazuri wakaridhia, sawa. Lakini tu mzee akasema mimi naacha wakfu hapa, haiwezekani kutekeleza hiyo wakfu medamu watoto hawako katika usawa. Kwa hizo zote ni athari ambazo zimekuja zaonyesha watu kufanya nini? Kufata sunna. Kwa kumalizia Uislamu siku ya leo, Sheikh akataja min sifati alfirqati an-najiya ahli sunnah wal jamaa, katika sifa za kundi ambalo limesalimika ahli sunna. Ukitaka kuwajua ahli sunna sifa zao ni hizi hapa. Sawa? Sifa ya kwanza, al-i'tisamu bilkitabi wa sunna. Watu wa sunna wao wanashikamanaga na kitabu na sunna. Wenyewe ni kushikana na kitabu na sunna. Waraddu al-amri al-mutanazi fihi ilayhima, bali ahlu sunnah wal jamaa kila jambo ambalo watu wamezozana kwalo huwa wanarejesha kwenye kitabu na sunna. Mimi nimekuja nikasema maulidi ni bid'a.
Wewe ukaja ukatuambia maulidi ni sunna. Ahlu sunna tabia yao tunasemaga jambo hili turejeshe kwenye kitabu na sunna vituamue. Tukikutana ndani ya kitabu na sunna vimo, basi tunafanya. Kama hakuna tunaacha. Kwa watu wa sunna jambo lao la kwanza ni kushikamana nini? Na kitabu. Nitauliza wiki ijayo katika sifa za watu wa sunna, jambo la kwanza ni kushikamana kitabu na sunna. Nitauliza wiki ijayo. Sawa? Qala subhanahu, wanasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale ambao wanakutawalieni mambo yenu. Wakasema ahlul ilmi, wakasema ulul amri sinfani, ambao wanakutawalieni mambo yenu wako aina mbili, al-ulama wal umara. Kwa dini ikatuamrisha sisi kuwafuata nani? Viongozi wetu na wanazuoni. Kisha Allah akasema fa in tanaza'tum fi shay, ikiwa kama mtazozana katika jambo, farudduhu ila Allah war rasul, jambo hilo lirejesheni kwa Allah na mtume. Basi mkizozana katika jambo lolote la dini, rejesheni kwa Allah na mtume wake. Kuna swali hapa lazima kauliza. Hapa Allah amesema atii'u Allah, mtini Allah, wa atii'u ar-rasul, na mumtii mtume, wa ulil amri. Akusema wa atii'u ulil amri ni kwa sababu gani? Kwa sababu twaa ya kiongozi, kiongozi anatiiwa kama ataamrisha jambo ambalo liko sambamba na Qur'an na Sunna. Akiamrisha jambo ambalo liko kinyume na Qur'an na Sunna, tumtii kiongozi katika hilo. Sawa? Tayeb. Katika sifa ya pili ya watu wa Sunna, ittiba'u as-sabiqin al-awwalin. Watu wa Sunna wenyewe wanafuataga wale watu wa mwanzo waliotangulia, bi maana maswahaba. Sawa? Qala ta'ala, nasema Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, waliotangulia wa mwanzo miongoni mwa muhajirina na ansar. Muhajiruna kina nani? Muhajiruna ni kina nani? Muhajiruna watu wa Maka waliofanya hijra, waliohama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ansar ni watu wa Madina waliompokea mtume na masahaba zake. Kwa Allah anasema waliotangulia wa mwanzo ambao ni masahaba wa Maka na Madina, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliwafuata hawa masahaba kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wakafanya nini? Wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannat tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Kwa Allah amewaandalia mabustani ya pepo, wataishi humo ambayo anapita chini yake mito ya kila aina, na wataishi humo milele, na huko ndo kufaulu kuliko kubwa. Kwa hiyo wale ambao watawafuata maswahaba kwa wema, hawa Allah amewaridhia. Kwa ni lazima sisi tuwafuate maswahaba, hata Qur'ani na Sunna tutizame namna maswahaba walivyotafsiri ndio tufuate. Sawa? Hii ni katika sifa ya watu wa Sunna. Sawa? Sifa ya tatu ya watu wa Sunna, atamassuku bima ajma'at alayhi al-umma. Wao hushikamana na kile ambacho wamekubaliana kwacho wanawazuoni. Bimaana wao wanafuata ijma, kwa sababu ijma ni hujja. Mfano maswahaba wamekubaliana, mfano jambo ambalo lina dalili, maswahaba wakakubaliana kwalo, ikawa ni ijma. Nini maana ijma?
Wafuata waliotangulia wa kwanza.
Naam. Ijma maana yake nini Waislamu? Ijma maana yake ittifaqu mujtahidi hadhihi al-umma ba'da wafati an-nabi sallama, ni makubaliano ya wenye kujitahidi wa huu umma baada ya mtume sallallahu sallam. Mfano maswahaba wakukubaliana jambo katika dini, inakuwa ni dalili.
Pakija watu wa baada yao haijuzu kukhalifu lile ambalo walikubaliana wa kabla yao. Sawa? Kwa ijma watu wakikubaliana inakuwa ni hoja. Na ndio maana mimi najitaka salafi kwa sababu niko na ijma. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipokuwa anamradi Al-Izz ibn Abdussalam rahimahullah. Al-Izz katika wanazuoni wa sunna, lakini alikuwa anapinga nini? Jambo la kujiita salafi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akamradi akasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu kwa yule ambaye atadhihirisha madhehebu ya salafi, wantasaba ilaihi, na akajinasibisha kwayo, bimaana akajiita salafi. Sawa. Sheikh anasema bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni lazima kumkubalia hilo kwa makubaliano. Kwa hili jambo la kujiita salaf ni ittifaq ya wanazuoni wa zama hizo, hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kuja kupiga ijma. Kisha Sheikh akasema lianna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, hayawi isipokuwa ni haki. Mimi nafuata kauli za wanazuoni. Aje Sheikh walani kataza kujiita salaf, hata upige jiwe kwenye ardhi pale ligeuke maji, sintokufa ni maji kujiita salafi kamwe. Nina ijma. Sasa wewe mbona nikatalia? Nipe hoja, kwa nini unanikatalia? Kwa nini? Unaona lazima pawe munasaba fulani upi? Sheikh Ibn Baz rahimahullah aliulizwa hilo jambo la kujiita salafi. Sheikh Ibn Baz akaulizwa, je, ni kujitakasa? Akasema kama ni kujitakasa basi ni tazkiyatun wajiba. Kama kujiita salafi ni kujitakasa basi ni takaso la lazima. Kama ni kujitakasa basi ni takaso la lazima. Sawa? Tayeb. Kwa hiyo katika alama au katika sifa za watu wa sunna, wao wanafuata ijma. Wakishajua kwa jambo ni ijma, hakuna kupinga. Sawa? Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, wa man yushaqiqir rasul, yeyote mwenye kumkhalifu mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya waumini ambao ni maswahaba. Bimaana akashinda kufuata ijma ya maswahaba, akafuata ya kwake. Anasema Allah, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko ambapo anataka kuelekea, wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika moto wa jahannama, wasaat masira, na ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Vile vile katika sifa za watu wa sunna, salamatu qulubihim wa hifdhu alsinatihim lisalafi al-umma wa a'immatiha. Katika alama za watu wa sunna ni kusalimisha nyoyo zao na kuhifadhi ndimi zao kwa wema waliotangulia na wanawazuoni waliotangulia. Bimaana hawatukani salafi, bimaana maswahaba na wale ambao waliwafuata kwa wema. Sawa. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kwa Allah alipowataja maswahaba akasema na wale ambao watakuja baada yao watakuwa wanasema, ewe Mola wetu, tusamee sisi madhambi yetu na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala usijalie katika nafsi zetu chuki dhidi ya wale ambao waliamini. Kwa katika sifa za watu wa sunna hawatukani maswahaba. Ukimwona mtu anatukana sahaba ni mtu gani mzee wangu?
Hajui.
Mtu ambaye anatukana sahaba ni mtu gani?
Kamili.
Ni mnaswara. Kwa insha Allah mambo ambayo katika kitabu ni mengi hatuwezi tukamaliza insha Allah, na nabakia na wiki kama tatu tu za darasa. Siku kama tatu insha Allah. Kwa hiyo wiki ijayo tutaanza kutaja makundi. Wiki ijayo tunaanza kutaja kundi Tutaanzia kundi la Kikhawarij, lakini kwa kuzindua jambo limoja, sio kila mtu ambaye anafanya bid'a ni mzushi. Sio kila anayefanya bid'a ni mtu wa bid'a. Sawa? Kuna mtu ambaye anafanya bid'a ajui kama ni bid'a, si kweli? Lakini mpaka asimamishiwe hoja akaonyesha kuwa jambo ile ambalo nilifanya uzushi, akiendelea baada ya hapo tunambidisha. Au mtu akakhalifu msingi mmoja katika msingi wa watu wa sunna. Sawa? Mfano mtu anakhalifu msingi katika msingi wa watu wa sunna, akaambiwa huu ni msingi wa sunna, haijuzu kuukhalifu, akaukhalifu, anakuwa mtoka katika sunna. Mfano katika msingi wa watu wa sunna, tarku mujalasati ahli albid'a, katika misingi ya watu wa sunna. Ukisoma vitabu vyote vya wanazuoni ambao wameandika misingi ya sunna, mojawapo ni kuto kukaa na wazushi. Ndio maana mimi mtu ambaye nafsi yangu inaona kuwa mtu mimi simwamini kuwa ni mzushi, simwamini kuwa ni mtu wa sunna, siwezi nikakaa naye kwenye meza moja nifanye naye dawa, siwezi kamwe. Ambaye mimi najua huyu mtu huyu ni mtu wa bid'a na anatetea bid'a zake, siwezi nikakaa naye kwenye meza moja nifanye naye dawa. Kwa sababu katika misingi ya watu wa sunna ni kuacha kukaa na wazushi. Kwa si kila mtu ambaye anafanya bid'a anambidiisha, ndugu zangu. Kuna wengine wanafanya bid'a hawajui kama ni bid'a. Kwa lazima kwanza msimamishie hoja, aelewe, akajua ile jambo ambalo nilifanya ni bid'a, basi ni bid'a. Lakini mtu asije akwambia ati Qaradawi utamtia katika hawa. Kwa Qaradawi anafanya kwa kama ni bid'a. Alikuwa juu. Etule ni mujtahidi. Sheikh Al-Albani rahimahullah aliulizwa swali na mama mmoja kuhusu Qaradawi na ka video ka kwenye YouTube. Akamtaja, aliulizwa swali kuhusu nani? Qaradawi. Yapo alipojibia akamtaja Qaradawi peke yake. Akamtaja Qaradawi na Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali. Ghazali wako wawili, wako Muhammad Al-Ghazali wa zama hizi alikufa kwa nyuma nyuma, na pako Abu Hamid Al-Ghazali, huyu ni mtu wa sunna, japokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo wanazuoni wamezungumza. Sheikh Albani akamtaja Yusuf Qaradawi na Muhammad Al-Ghazali kwa sita hata wanawazuoni aliwataja Sheikh Albani rahimahullah. Wale ni wanazuoni wa fitna. Wewe ukitaka nafasi za fitna, Qaradawi mguu wake ulikuwa pale. Kila nafasi wako fitna ambao unajua nchi ya Kiislamu ambayo ilipitia vita, mguu wa Qaradawi uko pale. Kila nchi ya Kiislamu ambayo unajua lazima ulimi wa Qaradawi uko pale. Maji pataka baadhi ya watu. Unakutana mtu kwanza, huu bwana alikuwa hata ni katika madhehebu ya Mu'tazila. Alikuwa anakanusha nini? Rajmu. Anakwambia rajmu, kumpiga mwanamke, kumpiga mzinifu mwanandoa mawe, yeye alikuwa anakanusha hili. Vile vile alikuwa anakanusha ujio wa nani? Wa Mahdi Yusuf al-Qaradawi. Na mengi, kuna video ambayo nimeona ya mtu ametaja takriban makosa yake mengi ambayo kwa kinyume na sunna ya Qaradawi. Na moja wao ndio hii hapa ya kuwahimiza watu kutoka nje ya kwa viongozi wao. Mpaka leo Libya hali yao ni ya hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Ya watu. Kwa inshallah tutakuja kuiona bali na ukhawarij. Ndio maana Sheikh Muhammad Ramzan akasema kuwa ni ruusul khawarij wa zama hizi, katika viongozi wa makhawarij. Tutakuja kuona, tutaanza kusoma firaq katika sasa kulokuja, tutaanza kundi la khawarij, alafu mtaona baadhi ya itikadi zao na mambo yaliokuwa nao Qaradawi kama ya kutani. Kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbita ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.